Sasa neno linasema ya kwamba muombe bila kukoma, na kulingana na yale maisha ambayo waaminio wanafaa kuwa nayo na vile ambavyo yeyote ambaye anaamini na yeyote ambaye ako na Kristo, kuna mambo mawili muhimu anafaa kuwa nayo. Number one, anafaa kuwa huyo mtu ni anaomba. Number two, huyo mtu anafaa kuwa anasoma neno. Na hayo mambo mawili, as long unataka kwenda mbele, as long unataka kusimama, ni lazima uwe wewe unaomba na ni lazima uwe wewe unasoma neno. Hauwezi niambia wewe ni muuminio lakini huwa hauombi, kuna shida mahali. Huwezi niambia wewe unaamini na wewe umeokoka lakini kusoma neno ni mzigo, hausomaji. Ukajua namna gani yale mambo ambayo Mungu amekuahidi, ukajua namna gani vile Mungu anavyotaka. Hata ile watu wanasemaga ya kwamba mimi niona neno yani yangu, ndio maana sibebagi Bible, yuko thĩinĩ. Ni sawa, unasoma unaiweka ndani. Kama hausomagi utajua ni nini imeandikwa hapa ndio uweke ndani yako. Kwa hivyo usiseme ya kwamba mimi neno iko ndani. Haiwezi likaingia ndani. You must hear and hear and hear the word. Na hiyo ni sawa na kusema ni lazima usome na usome na usome neno. Mtu yule ambaye haombangi, huyo mtu anaishi maisha hopeless. Kwa maana wakati unaomba, you communicate with your father. The moment you are praying, you are communicating with your father. Vile ambavyo huwa unapigia wazazi wako simu, vile ambavyo huwa unaongea na watu wengine na simu, ikifika ni kwa Mungu unaongea na yeye kwa njia ya maombi. Kwa hivyo katika Bible hakuna wanaita waje hawa waombezi, wanaita waje na Kiingereza tunasema intercessor. Ikifika ni kwa neno, everyone should pray. Na ndio maana hapa hakuna kitu ya intercessors. Everyone should pray. Everyone should commit himself or herself to talk to the Father. Hawa ni wa praise and worship, nao hawa ni waombezi. Kwani hawa praise and worship hawahitaji kuomba ndio Mungu awafunulie zile nyimbo wanafaa kuimba? Nyimbo zile wa ufunuo. Kwani hawa ni wachungaji wako na klasi yao, hawa ni wa praise and worship, hawa nao ni waombezi. Kwani hawa wachungaji hawahitaji kuomba ndio Mungu awafunulie? Neno inasema omba bila kukoma, kumaanisha ya kwamba maombi inafaa kuwa part of your life. Maombi inafaa kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo hiyo mambo ya huyu ni intercessor na huyu ni hii ya kazi maina anafanya hii ya hearing inaitwaje? Hata sasa kuna ile ina hospitality. Huyu ni wa hospitality na huyu ni yasha na huyu ni intercessor. Kwani huyu anafanya hospitality hafai kuwa anaomba? Maombi ni ya kila mtu. Ukajua mawazo ya Mungu waje kama hauongeangi na yeye. Neno inasema ya kwamba na yeye shetani akamwendea Mungu, akaenda akamwambia. Mungu akamuuliza, ulikuwa wapi? Shetani akamwambia, nilikuwa nasumbuka ulimwenguni. Naye Mungu akamuuliza, wakati ulikuwa unasumbuka, umeona mtumishi wangu Ayubu? Walikuwa wanawasiliana. Wakati Yesu alikuwa anatoa mapepo, Biblia inasema yale mapepo ikaongea na yeye, ikamwambia usituue, ukitutoa tunakuomba ututume kwa nguruwe. Walikuwa wana communicate. Now you are a son, you are a daughter of the Most High, na hauongeagi na yeye.
Hallelujah. You must be a prayerful person. As long you are a believer, as long you are a believer, this is not an option. This is a must. You must be a prayerful person. Hallelujah. Kama unataka kuona mambo ikifanyika, you must be a prayerful person. Kama unataka kuona miujiza inafanyika, wamoja wajana na hawa watu wanasemanga kuja nikuonee mambo yako. Niwo ile uya kuonea ona i. Omba wewe mwenyewe. The more you pray, the more you know the will of God. Wajana ya kuonewa. Hallelujah. Wewe mwenyewe, whenever you commit yourself, Yesu akasema, ombeni kila wakati msiingie majaribuni. Ili kumaanisha ya kwamba wakati unaomba hata kuna mambo mengine unajiweka kando nayo. Wakati unaomba, sorry. Wakati unaomba kuna mambo mengine yenyewe inajitenga na wewe, kwa sababu umeenda to another level. Kama unataka kuwa mshindi katika hii dunia, kama unataka kuwa mshindi katika haya maisha, you must pray. Saa hii niliuliza watu hapa, mara ya mwisho uliomba vizuri lini ukasikia umeomba, ukasikia maajabu? Kuna mtu atakwambia mimi kuongea ukweli, wakati tulikuwa hapa kwa fellowship ndio niliomba. Na unasikia fellowship ilikuwa ya like 4 minutes. Kwa hivyo uliomba 5 minutes. Hii ile 5, hii ile 10 ilikuwa ya praise and worship, hiyo ingine 10 ilikuwa ya mhubiri. Na ingine 5 extra ya maombi ya mwisho mkatoka. Haleluya. Hapa unaweza uliza mtu, unaweza omba at least 30 minutes. Wewe ũgano rũrĩa ngĩkwĩra. Niĩ ĩgĩkinya ndagĩka ya 10 njiganagĩrwo nginya ngũhoyagĩra kĩ. Ushawahi ona venye mtu anaingianga kwa kitanda aombe kwa blanketi na unaanza vizuri. Oh, asante Bwana. Hiyo tu umemaliza nayo, asante Bwana. Asubuhi ndio nakumbuka nilikuwa ninaomba usiku. Kuna mtu 10 minutes kuomba. Na hiyo asubuhi nilisema kuna mtu anaweza maliza masaa 12 ya usiku kwa simu, TikTok, YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram. Huyo mtu anaweza maliza usiku mzima kwa simu akichat, lakini 15 minutes kwa maombi mfululizo hawezi patikana. Huyo ni muumini ambaye hana nguvu. That is a powerless believer. Na wakati majaribu itakuja, itatikisa huyo mtu. A powerless believer, shetani atamchezea vile anavyotaka. A powerless believer ni yule ambaye hakuna mahali anaelekea, kwa maana yeye mwenyewe haongeagi na Mungu. Hakuna wakati anaongeaga na Mungu. Challenges za maisha waithira uniangalie. Challenges za maisha utawezana nazo as long you pray. Uliona mwaki nĩguo ũyũ vile neno inasema tutapitia katikati ya moto na hatutachomeka. Kwa maana gani? Kwa maana you are a prayerful believer. Utapitia kwa moto na utokee. If you are not, utachomekea hapo. Haleluya. Isaya inasema ya kwamba hata kwenye mafuriko ya maji tutapitia, lakini hayo maji hayatatubeba. Kwa nini? You are a prayerful person. Meaning, wakati unapitia kwenye hayo maji mengi, kwenye mafuriko, wewe utatokea ukiwa mshindi, kwa maana you communicate with your father. Na wakati unaongea na yeye, anakuambia ya kwamba he is your shepherd. Hata wakati unapitia kwenye giza ya kivuli cha mauti, hautaangamia. Atakuwa anakuambia, kwa maana you are communicating with him. Hallelujah.
Si chaguo, maombi ni lazima kwa muumini yeyote yule. Waithĩra mahoya no mũhaka, whether you like it or not, as long uliokoka, maombi ni lazima. Mama Mso, as long uliokoka, kuomba ni lazima. Hiyo haina shortcut. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na kuanzia siku ya leo na kuendelea, fanya maombi kuwa ni tabia yako. Unless uwe umefast. Unless uwe umefast. Nani anaweza kaa siku 3 bila kukula? Bila kukula chakula ya kawaida. Hukuli, hukuli. Asubuhi mpaka jioni. Hii siku ingine mpaka jioni, siku 3 na haukuli. Na kulingana na nisa ya wĩra no hote gũikara ũtekũrĩa thikũ ici 3. Ũguo nĩguo ndĩroria. Na ũikarĩte nyũmba, ũikarĩte nyũmba no ũnine wiki ũtekũrĩa. Unaamkia kazi haukuli. Unashinda kwa kazi haukuli. Jioni haukuli. Hii siku ingine mesi ona maĩ ũranyua, who can survive? And you want to survive in salvation without eating the word, without communicating with your Father. Hallelujah. Mwambie mwenzako maombi ni lazima.
Maombi ni lazima.
Na hiyo haina option.
Na hiyo haina option.
You must pray.
You must pray.
Mwambie tena na sauti kubwa, kuanzia leo maombi iwe tabia yako.
Kuanzia leo Maombi iwe tabia yangu.
Kuna siku moja kutakuja hakutakuwa na hata praise, maombi, hakutakuwa mpaka Bible study. Ũrĩa bani ũkona he mũndũ ũikaire thĩ nĩ kũnoga nĩ kũhoya. Tũngĩnyitana na cũcũ rĩ, tũikare harĩa nja rĩ, no tũgũthe mathaa mau. Kwaria non-stop. Ũcoke ũnjĩre nyingĩre mahoya atĩ mathaa 5 ingĩnina tũkĩaria rĩu na Ngai. Mama Preso, ati tunaweza kaa chini na wewe masaa 4 tukiongea na story haiishi, hata ni masaa imeisha, lakini hatuwezi maisha masaa 2 tukiongea na Mungu. Hapo kuna shida. Our church must be a church of prayers. If you want changes in life, if you want changes in everything, you must be a prayerful person. Hallelujah. Ngai ũyũ watwĩraga atĩ twĩ ciana ciake, rĩu nĩwe ũratwĩra tondũ mwĩ ciana ciakwa, you must pray. You must communicate with me. Hallelujah. If you want to stand, you must be a prayer person. If you want to go far, if you want to go far, you must be a prayer person. You must make your father your friend. Muwe mnaongea na yeye. Simama katika jina la Yesu.